Subscribe now on YouTube, Nchi Yetu Online TV. TAKUKURU mkoa wa Tanga yaokoa shilingi milioni 30,580,000 za chama cha walimu cha kuweka na kukopa wilayani Korogwe. Raymond Katima, kamanda TAKUKURU wilayani Korogwe, alithibitisha kwa kusema kwamba
kutokana na uchunguzi ulioanzishwa, TAKUKURU ilibaini watuhumiwa watatu ambao walikuwa ni viongozi wa chama hicho kufanya ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 33,647,000, na walifanya ubadhirifu huo kwa kutoa mikopo hewa, kutowasilisha marejesho na michango ya wanachama, kutoa fedha benki bila kufuata utaratibu na matumizi yake kutokujulikana.
Akithibitisha hilo, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Kisa Gwekisa Kasongwa alizungumza kwamba kupitia chombo cha TAKUKURU wilayani Korogwe hakuna janja janja.
Nimekabidhi hizi fedha kwenye chama cha walimu Korogwe. Nimekabidhi fedha jumla ya milioni 30,580,000, kwa maana fedha taslim cash na slip ya benki, ambazo fedha zingine milioni 2 zilishawekwa benki. Lakini baada ya kukabidhi, nitoe pongezi nyingi sana kwa TAKUKURU kwa kuokoa fedha hizi milioni 30,580,000. Tendo hili linadhihirisha utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha kwamba serikali yake inatetea wanyonge. Nitume salamu kwa vyama vya ushirika vingine ambavyo vina matatizo au vina janja janja kwenye wilaya ya Korogwe. Cha kwanza ambacho kilikuwa kinasifika kwa janja janja kwenye wilaya ya Korogwe ni hichi cha walimu, SACCOS ya walimu Korogwe, na ambayo leo tunaona hatua zimeanza kuchukuliwa.
Licha ya kurudishwa kwa fedha hizo, Dr. Sharifa Omari Bugati, kaimu kamanda mkuu TAKUKURU mkoa wa Tanga, atoa onyo kwa wabadhirifu wengine.
Hizi fedha zimeokolewa baada ya TAKUKURU kuingilia kati, kwa sababu kwenye njia za kawaida majadiliano na viongozi wenzao walishindwa kuzirudisha, waligoma kuzirudisha hizo fedha, lakini baada ya TAKUKURU kuingilia kati ndio hizi pesa zikapatikana. Sasa nataka kusema hivi, na wala mtu asije akaona labda nitachukua pesa alafu TAKUKURU akija nitarudisha. Hapana, hatuishii hapo, bado tunaendelea mbele. Pesa utazirudisha, lakini na hatua za kisheria utachukuliwa.
Dr. Sharifa Omari Bugati ameendelea kuwasihi wananchi haswa katika hichi kipindi cha uchaguzi kukitumia vizuri chombo cha TAKUKURU.
Nichukue pia fursa hii kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Tanga kuendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi wa madiwani na rais, ili kwa pamoja tuweze kufanikisha azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba viongozi waadilifu ndio wanapewa dhamana ya kuongoza kwa ridhaa ya wapiga kura.
Kutoka hapa Korogwe mkoani Tanga, Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.